Pata ofa ya kuchange jinsia labda kwenye dunia, kipi cha muhimu ambacho utakifanya wewe kama wewe? Kwa dakika moja tumepewa ofa ya kuchange jinsia.
Labda nianze tuongoza mademu nitambue.
Eh bana. Sentensi gani ukisikia kwa mpenzi wako unasema hapa huna mpenzi?
Kwa mfano nikimwambia ndio tuonane, anasema sina muda. Nikimwomba kitu anaboa. Hapo.
Hapo unasema hapa sina mpenzi kabisa.
Kumwezi ananipigia mara moja.
Okay. Hapo unasema sina mpenzi, hapa na mpenzi mtazamaji. Bana, niite Abra_TZ. Hii ni studio ya U.S.A Habari TV na nyuma ya kamera ni Mr. Maros. Hapa tuko na masista zetu wawili hapa. Hatujajua kwa majina, watajitambulisha wenyewe. Sister unaitwa nani?
Chance.
Chance. Yaani wewe mtu wa mabahati sana.
Eh,
Okay. Nani alikupa hilo jina?
mama yangu na baba yangu.
Ulijuaje kama yenyewe ndo alikupa?
Niliwaulizaga wakaniambia eti wao walinipa jina hiyo.
Bana, na wewe unaitwa nani? Tusogeleane kidogo huku bana.
Sifa.
Sifa. Nani kakupa hilo jina?
Babangu.
Imekuwaje umeitwa Sifa? Baba yako tu sio mama yako?
Namaza.
Na maza wote. Wewe ulikuwepo ushajitambua?
Hapana, niliuliza.
Uliuliza naye au umegeza jibu la mwenzako?
Hapana.
Eh bana, hapa mimi na swali zangu kama ngapi ngapi tu. Hivi kati ya kukatiwa simu na mpenzi wako au kusubirishwa, kipi ambacho ukipendi?
Kusubirishwa.
Kusubirishwa. Bora akukatie.
Bora nikatie tu.
Eh bana, sogea kwanza kwa hapa kidogo tukuone. Kwa hapa hivi. Hapo. Na wewe kipi ambacho ukipendi kutoka kwa mpenzi wako, subirishwa au kukatiwa simu?
Yote sipendi.
Vyote.
Vyote sipendi. Nataka tuongee, tukishaongea alafu anasema baadaye baadaye.
Alafu kuna sentensi moja hivi, sentensi gani moja tu ukisikia kutoka kwa mpenzi wako unasema hapa sina mpenzi hapa. Huyo mpenzi mtazamaji.
Hapa sielewi.
Yaani kuna maneno mnaongea, kuna maneno ambayo ukisikia tu hapa unasema hapa sina mpenzi. Hapa ni sentensi gani ambayo ukisikia hapo au neno gani ukilisikia kwa mpenzi wako unasema hapa sina mpenzi?
Uliza kwanza huyo, mimi sielewi.
Aha.
Hiyo swali ni ngumu.
Njoo, bado hatujamaliza.
Nilikuwa nampigia huyu.
Mimi bado hujaniuliza hiyo hiyo swali.
Yaani sentensi gani ukisikia kwa mpenzi wako unasema hapa huna mpenzi?
Kwa mfano nikimwambia ndio tuonane, anasema sina muda. Nikimwomba kitu anaboa. Hapo.
Hapo unasema hapa sina mpenzi kabisa.
Kumwezi ananipigia mara moja.
Okay. Hapo unasema sina mpenzi, hapa na mpenzi mtazamaji. Alafu kitu gani wao wanakipenda kutoka kwake?
Kitu gani? Ananijali tu.
Kukujali tu.
Na kunionyesha mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli. Eh bana, kiungo gani ukikikosa kwenye mwili wako unasema, yani kiungo gani ukikosa kwenye mwili wako wewe unasema hapa nina mapungufu kabisa?
Shepu, sura.
Na nini?
Tayari.
Hivyo tu. Ukipata ofa ya kuchange jinsia labda kwenye dunia, kipi cha muhimu ambacho utakifanya wewe kama wewe? Kwa dakika moja tumepewa ofa ya kuchange jinsia.
Dakika moja. Lazima niwe mwanaume.
Ushakuwa mwanaume. Sasa kipi utakifanya kila mtu aseme kweli wewe, tuseme umesema nani vile jina?
Nani?
Tuseme kitu gani ambacho hapo ndo ushakuwa mwanaume sasa, Sifa sasa ashakuwa bonge la bwana hapo eh? Kitu gani utakifanya useme kweli Sifa ni bonge la kaka?
Labda nianze tuongoza mademu.
Eh bana.
Nitambue.
Haya bana. Bana, mimi nilikuwa hapa na watu wawili ila mmoja amechomoka kidogo kwa emergency tofauti. Ila niite Abra_TZ. Nyuma kamera ni Mr. Maros. Bado tupo kwenye kipindi tunazidi kuwacheki wadau wengine. Bana kula gwala.